Safi mtazamaji wa Amaica TV, Amaica Entertainment, Amaica Radio, katika Amaica Media, kwa mara nyingine tena uhondo tumekuletea, yani burdan is burdan. Na kwa bahati nzuri nina mgeni ambaye jina lake linajulikana kuliko jina lake. Unanielewa kweli? Yani jina lake linajulikana kuliko jina lake. Hicho ndicho ninachokisema kwamba kazaliwa mwaka wa 1946. Tukiwa na yeye tukianza kudance atanishinda. Huwezi amini. Napenda kwamba tuweze kumjua. Mimi ni Nelson Songa, karibu sana ili kwamba tuweze kumjua. Karibu sana baba.
Asante.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe, lakini katika staili ya kujitambulisha tupee tu wimbo kidogo alafu ujitambulishe.
Okay. Mulwanda watu wauliza Afiki yuko wapi? Na wengine uambiwa alienda Kakamega. Mulwanda watu washangaa Mama Lucy yuko wapi? Na wengine uambiwa alienda Kakamega. Nalia e Mama Lucy nalia. Mama Lucy nalia e Mama Lucy nalia. Mama Lucy nalia na solo yangu nalia. Mama Lucy nalia na kita yangu nalia. Mama Lucy. Mtoto wa Kakamega anasema sitasahau vitendo ulivyotenda nyumbani kwangu mama. Kakamega wamekujua kwa vituko vyako mama. Mulwanda wamekujua kwa visanga vyako mama.
Huyu ni nani
Huyu tumuite majina ya kawaida tumuite Wilson Omtere Ongaro, maana ndio majina ya kawaida ya.
ambaye serikali inajua? Lakini jina lako ambalo watu wanakujua, hata tumepita hapo town, watu Sukuma, Sukuma.
Sasa jina langu la Sukuma lina sababu. Sababu ni hii, mimi nilikuja nikapatikana ni mwanamuziki, nimeimba, watu wakisikia, wakifurahi, wakicheka. Sasa ikawa mimi si nitakuwa Wilson Omtere Ongaro, hapana. Sasa nikachakua jina la muziki, sasa nikachiita Sukuma Bin Ongaro.
Sukuma Bin Ongaro ametokea wapi? Kwanza amezaliwa mwaka gani? Ametokea wapi? Na alianza lini kuimba?
Mimi kwa huyu Sukuma Bin Ongaro huyu, mimi nilizaliwa mahali panaitwa Ebukambuli Emutete Muheria, Mulwanda sublocation, Khwisero sub-county, Kakamega County. Huko ndio nyumbani kwetu. Kwa hivyo majina ya Sukuma Bin Ongaro inalingana na sababu mimi nilikuja nikapatikana mimi ni mwanamuziki, na nikaona sasa itakuwa jina la kuambatana na kazi yangu ya kimuziki.
Alianza lini kuimba? Lakini umezaliwa 1946.
Mimi mwenyewe nilizaliwa 1946 na nilianza kutoa kibao cha kwanza 1962.
1962.
Wakati huo nilikuwa niko na miaka 17. Unaona? Sasa kutokea hapo nimeimbaimba, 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 nimeimba kuimba mpaka wa sasa bado nimeimba.
Unaimba.
Maana hiyo ndio kazi, ndio kipawa Mungu aliamua kunipa. Kazi yangu hata ni heri uninyime sima, ukali, kila kitu, lakini mimi niwe tu ninaimba. Nitaimba mpaka utaona kweli kumbe huyu mzee.
Sasa wakati wa 1962 Mzee Ongaro.
Yeah.
Hey, wakati huo hakukuwa na digital. Wakati huo mambo hayakuwa yanafanyika kama saa hii. Ulifanyaje mpaka ukaenda studio ukarekodi wimbo 1962? Hata hatujapata uhuru kuanza kuimba na kurekodi wimbo wako wa kwanza.
Yeah. Nirekodi wimbo wa kwanza 1962.
Sasa 1962 hata Kenya haijapata uhuru.
Kenyatta alikuwa hajapata uhuru.
Sasa ulirekodi wapi?
Kenyatta alipata uhuru 1963 nikishatoa sanduri ya kwanza.
Yes.
Wakati huo kulikuwanga tu ni sanduri. Unaweka kwa kinanda ingine ilikuwanga inawekwa machira. Unaweka kichwa kwa hiyo sahani imeanza kuimba. Ndio wakati mimi nilianza kurekodi mwaka huo 1962.
Ulirekodia Nairobi.
Na mimi mwenyewe nilizaliwa 1946. Naona
Sasa wakati huo ulisafiri mpaka Nairobi ukaenda kurekodi.
nilikuwa niko na umri wa miaka 17. Kwa hivyo nilitoa rekodi ya kwanza 1962, alafu 1963 na tukapata president wetu
Mzee Jomo Kenyatta.
mpaka wa sasa.
Wimbo wako wa kwanza ulikuwa wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza wakati nilikuwa bado sijakuwa mtu wa kutembea kwenda mbali, nilikuwa bado ni kama kifaranga cha kuku wakati huo. Epu umeniulizaje?
Nimeuliza kwamba wimbo wako wa kwanza ulikuwa wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza Fate aliteti kama mimi bado kama kifaranga cha kuku. Ongaro.
Mzee Ongaro mwenyewe.
Mzee ukisikia Ongaro alikufa, sasa nilikuwa bado ningali kama kifaranga cha kuku, na papa akaishia akakufa. Alipokufa sasa ikaonekana nimebaki na mama, tumebaki na mama, maana tulikuwa vijana wengi, si mimi peke yangu. Sasa hapo ikapatikana watoto wenye Fadhe aliacha, kila mtu ako na kipawa chake na hawezi kujua.
Oho.
Ikaonekana ndugu yangu mkubwa alichukua kazi ya kukuwa pasta, mtu wa kanisa. Alafu ndugu yangu aliyemfuata akawa mtu wa kutengeneza viti hivi vyenye tunakalia hivi. Alafu ndugu mwingine mwenye anafuata huyo wa pili, naye tena akawa ni wa kuchenga manyumba. Sasa kila mtu ikawa amepatiwa kazi yake, ana kipawa chake. Mimi ikawa kipawa changu sasa ni uimbaji. Unaona,
Kwa hivyo kwa wote wewe ndio ulitoka kama mwimbaji pekee yako?
mimi sasa ndio nilitoka kama mwimbaji peke yangu na ukweli. Lakini sasa wakati nyimbo nyingi zenye nimeimba nikiwa bado ninaimba nyimbo za kitunia ni nyingi, na nilipopatilika sasa nikachukua ruti ya gospel, yani nimeokoka. Sasa niliweza kuacha kijana yangu, nilikuwa ninatembea na kijana yangu mkubwa anaitwa Ongaro, yani papa ndiye alikuwa Ongaro. Sasa mimi niliposaliwa sasa nikamuita Ongaro.
Jina ya babu yake sasa.
Sasa nilipookoka, Ongaro huyo sasa ashatoa nyimbo mbili. Wimbo mmoja huwa anatangulia kuuliza kwamba watu wa Mluanda wanaulizana, Mama Chris mwenye alikuwa anafanya business ya mahindi ako wapi? Haonekani kamwe, iko nini? Haya, sasa pia sicho ni kipao cha kwanza.
Cha kwanza.
Sasa ametoa kingine pia, huwa anatangulia kusema ya kwamba ulumbe lukoselanga abana babene, yani magonjwa inakosea watoto wenyewe.
Watoto.
Sasa nina kijana mtoko kitinda mimba anaitwa Walter Menya. Sasa na yeye asharekodi gospel. Sasa amerekodi gospel mbili. Sasa mtoto wa kanga ni mtoto wa kanga. Sasa hiyo ndio kazi Mungu aliweza kunipa na ninafanya nikiwa na roho ya ukweli, maana amenipenda na ndio kazi alikuwa amenichorea.
Kuna nyimbo kama tatu ambazo ningependa utuelezee tuweze kujua.
Yeah.
Miongoni mwa nyimbo ambazo mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikiliza katika KBC Radio Kisumu. Na wakati huo wangeweka kati yako na Nyongesa. Walikuwa wanaweka nyimbo mbili, wasanii wawili, watu wanapiga kura. Nani nani ameimba vizuri? Wimbo kama Kila Siku Suku. Nini hii ambayo ni Kila Siku Suku? Unamaanisha nini katika huu wimbo? Watu wanajiuliza hao watoto ni ukweli ama ni creativity?
Sasa leo hii nitakuambia ili uweze kujua chenye nilikuwa ninaimba. Si unasema abana ba marimioko.
Bana bai maremioko.
Nilikuwa ninamaanisha nilitunga hicho kibao kwa nini? Wakati nilikuwa ninaimba na bado ningali kijana kama barubaru, wasichana walikuwa wamenipendeza, wananipenda ila hakuna. Mimi niko kwa kitaa ninacheza, ninaimba, lakini huko nje wasichana wanapikana.
Wanataka kumalizana huko kwa sababu yako.
Na kwa sababu yangu wajua ni kwa nini huko? Kama nilikuwa niko ndani ya nini ya nyumba ninaimba, lakini mmoja alisema leo hii Ongaro ni wangu, na mwingine atasema wacha, hujasema kitu, Ongaro ni wangu leo, na wanaanza kupikana, na mimi hata sina habari.
Wewe unaimbisha tu watu.
Ninaimbisha watu, lakini huko nje wasichana wanaminyana kwa ajili yangu.
Yako.
Haya, sawa. Unajua kama bado ungali kijana pia na wewe unakuanga moto ya kuotea mbali. Sasa mimi nitachukua nafasi yangu, nimeona ule amenipendeza.
Aha, ukachagua.
Sasa wacha wale walikuwa wanapikana, itatokea tu. Maana sasa si ninaimbia watu na si niko kwa holi na si kuna vijana na wasichana.
Wako hapo wasichana wakapo warembo.
Sasa nitakuwa ninaangalia msichana mwenye atakuwa anaangalia watu, akifika kwangu anasimamisha kupika raundi tena, ninajua huyu amenipenda.
Aha.
Na nikitoka huko kama kulikuwa Busia ama kama kulikuwa Eldoret, nitatoka huko na ndoko ndoko.
Huko unatoka bure.
Siwezi toka bure, kwani nitakuwa nilienda na nilifanya kazi gani yangu. Kuimba nilikuwa ninaenda kuimbia watu wenzangu, lakini sasa huku nyuma sikuna mengine.
Siku hiyo.
Sasa nitachagua msichana mwenye hajakuwa na miaka mingi. Sasa nitachagua kijana, kumbe ninachakulia vijana paruparu. Nikifikisha kwangu, sasa nimepatia watoto mioko yangu kukula. Ushanipata? Sasa mioko ni wasichana wenye nilikuwa.
Nakuja na
Sasa wengi hawajui, unajua nyimbo zangu zote sianziangi tu hapa ninamalizia hapa, hapana. Taanzia hapa ninaenda nina rotate, nina rotate, nitakuja kumalizia hapo. Sasa ni wasichana wenye nilikuwa ninaimba, hapana wale
mtazamaji, leo hii ndio nimejua kumbe abana vai mare mioko. Nimejua hii mihogo ni nini. Hata wewe unajua huko unajua kwamba hii mihogo ambayo Sukuma Bin Ongaro ameweza kuimba. Tunaona kwa picha kweli watoto wako kwa shamba wanachukua mihogo na tunafikiria ni mihogo.
Yeah.
Kumbe ni mafumbo. Alikuwa anaenda mahali wanapigana wanapigana, lakini yeye mwenyewe anasema tu sio huyu, sio huyu, ni huyu.
Yeah.
Ndio hiyo siri ambayo iko katika wimbo wa Bana Vai Mare Mihogo.
Yeah.
Kuna wimbo mwingine ambao pia umeanza nao, Mama Lucy. Huyu Mama Lucy alikuwako ama ni ulibuni tu?
Mama Lucy, na huo ni ukweli. Mama Lucy ni msichana, na alipokuwa bado hajaoleka, hata wa sasa hajaoleka.
Mpaka leo.
Mimi nilikuwa mahali na nilikuwa ninaimba huko na nikampata huko na nikampata, na akili yake ilikuwa imepotelea kwa askari wenye walikuwa wamechukuliwa kulinda hiyo dance, yani watu wasipikane ghafla. Na sasa wakati nilipofika, wakati niliruhusiwa kuanza kuimba, nikaona akili yake tayari ishatoka kwa hao askari. Alikuwa mmoja mwenye alikuwa anamuotea. Sasa nilipoanza kuimba, ikaonekana akili yake haiko huko, akili yake iko kwangu.
Umepata mihogo ingine.
Sasa nilipopata nafasi ya kwenda for a short call, alafu ndio nirudi tena kwa muziki, alafu nikaona pia na yeye anatoka na msichana mwenziwe. Sasa wamekuja huko nje, na mimi pia nilikuwa nishamuona, nilikuwa nishammetea mate, unaona. Sasa hata mimi alikuwa ameniingia, na nilikuwa nimeona nikienda ghafla askari wanaweza kunifanyia kituko fulani. Sasa Wacha densi ifike mwisho. Najua tulikuwa tunaachilia kuimba saa 9. Alafu nikamuita, nikamwambia unajua umepoteza akili yangu. Hata sijui kama nilikuwa ninaimba vizuri, sijui ninaimba vizuri nini. Wacha nikwambie leo hii penye wananipeleka kulala, wewe ndio utakuwa wa kwanza, mimi nikufuate.
Ukaanza kumpea mistari. Ala.
Sasa ikaonekana hao askari hawana chenye watafanya, mimi nikajinyakulia huyo ni msichana wa mtu.
Sasa ameshajua.
Yaani ukimwangalia, ukimtazama kutembea kwake, na unajua kumbe Mungu amenipe.
Kasema umeangukia.
Sasa ilinipiti tualikane na wewe msichana, nataka ukuje mahali fulani, nataka nikuchukue uende uchue kwangu. Na kweli alikuja kwenye hayo maalikano, na nikaenda na yeye kwangu, na ikawa hauendi na yeye, kumbe alikuwa ameniotea, ameona ninatoshea. Sasa akawa mke wangu.
Aha.
Sasa alipokuwa ni mke wangu, ikaonekana mimi ni mtu wa wasichana wengi, sijatosheka. Yeye akagundua sijatosheka na akaamua kuniacha.
Ah, sema siwezi share.
Na ananiacha hivyo, na kumbe tayari mimba iko, ishamtunga mimba.
Oh.
Sasa alipoenda kuniacha mimi ni mtu wa wasichana wengi, kumbe anaenda na ako mimba. Sasa alifika kwao amezaa, na ukiona mtoto mwenye amezaa huwezi kuitikia mimi ndio nilimtunga hiyo mimba. Msichana mweupe.
Hakuwa na kufanana.
Yani ako tu Kakamega hapo. Yaani mama tulipowachana, aliponiacha na akaenda Kakamega kufanya kazi hii ya ba.
Yes.
Sasa mpaka wa leo yeye bado ni anafanya kazi ya ba. Lakini huyu msichana wake sasa alipotoshea na ikawa baba, si unionyeshe mahali mama alienda, niende nikamtembelee. Basi nikamwambia fanya hivi, mama ako KK na watu wa pikipiki, kuna mkubwa wao watu wote. Sasa wacha nikupe transport uende, na ukifika town mahali watu wanachukulianga magari ya kwenda Eldoret, uliza tu ninataka mtu fulani, yeye ndio mkubwa wao watu wote. Na akaenda mpaka saa hii bado akona na kuchanga tu kuniona, hii pati mzuri akapata kazi huko. Sasa Mama Lucy si ati ilikuwa mambo ya nini, ni ya ukweli. Unaona?
Na katika huu uzee wako umewahi kutana na yeye mkasalimiana, mnapiga story ama iliisha hivyo?
Huwa anakuchanga kwa nyumbani kwangu kwa poma, maana sasa si yako na mtoto na mimi. Sasa hata kuna wakati ambapo alikuwa ananiomba mzee, alikuja akakonjeka sana. Alipokuwa amekonjeka, na mimi nikapata kuna mtu kutoka Mombasa anaitwa Pastor Karisa kule Mikindani. Alikuwa ameniita kuja Kakamega, niko na matanga mahali upurutishe watu. Sasa nilipoenda kumbe ninaenda ni kwao.
Oho.
Sasa nilipoenda nikapata ni kwao. Sasa aliamua kuniambia bila kunificha ya kwamba mimi sina popote pa kuenda, nataka unichengee. Sasa kwa hivyo na mimi nilichukua wasichana wanawake wawili, na nikaona hapo vile nimeokoka siwezi kuongeza mwingi.
Yeah.
Sasa anataka nimchengee nyumba, lakini sijakuwa na habari. Lakini huo wimbo ni wa ukweli.
Mtazamaji, ukifuatilia wimbo Mama Lucy na aliye Mama Lucy ni kwamba si ubunifu tu, lakini story ya ukweli.
Yeah.
Na anasema kwamba kweli yupo, na umesikia mwenyewe kutoka kwa Msanii mwenyewe Sukuma Bin Ongaro, gwiji, akituelezea namna safari hiyo imeweza kuwa. Kuna zingine kama vile Jirani Kuno. Hiyo nayo ina uhusiano wote na jirani yako alikuwa anakusumbua ama
Sasa nyimbo zangu kwa utungaji wangu nilikuwa nimetunga kitu kile ambacho kinaonekana kinafanyika. Maana nyimbo zangu zilikuwa ni nyimbo za kuelimisha Jamii.
jamii.
Unaona?
So huyu jirani alikuwa
Sasa nilikuja nikagundua kwamba unaweza kuwa uko na pikipiki yako ama unaweza kuwa uko na baskeli yako. Sibui, si lazima utatoka uende ujitafutilie kwa shughuli zako.
Shughuli.
Sasa utakaporudi kwa boma na ulitoka na baskeli kama haina kitu nyuma, jamasi alikuona. Sasa umerudi na baskeli, kuna vitu iko.
Funga kitu.
Sasa ujue wewe umetembea vizuri kwako, lakini kwa ule hakisikii na wewe, maana wewe sasa pia umefaulu. Sasa kuna mtu anaweza kuwa ako na ng'ombe, yeye alitangulia kununua ng'ombe, yeye ako na ng'ombe na wewe hauna ng'ombe. Sasa wakati wako utafika, wakati wa kununua ng'ombe yako. Sasa utakaponunua hiyo ng'ombe, ng'ombe kuonekana kwa boma lako, inaona ni wivu kwake.
Aha.
Yaani yeye ndio anastahili kuwa na
Anastahili tu kuwa na sio wewe. Okay.
na hiyo mambo si inafanyika. Sasa niliona nitunge huo wimbo na ni wa ukweli.
Kweli. Tuje katika Sukuma Bin Ongaro ambaye ameimba nyimbo nyingi za secular.
Yeah.
Hizo ndio nyimbo ambazo tumekujua nazo, tumekupenda nazo, na ikafika kiwango ambacho unavuka boda.
Yes.
Sukuma Bin Ongaro ndio huyo tunamuona sasa yuko digital.
Yes.
Amekubali wokovu. Wokovu ulipataje na nini kilifanya mpaka ukavuka? Na watu tulikuwa tunakupenda ukiwa huku, nyimbo zako tunazipenda ukiwa upande huu. Nini kilifanya ukaruka ukaenda upande huu?
Nitakwambia kijana yangu, nitakwambia. Si nitakuficha. Nitakwambia. Tena Ruti, umeniuliza?
Ongaro tumemjua kwa nyimbo zake secular.
Yeah.
Kila siku suku tumeona Madeleine umeweza kutuimbia hapo jirani, kuna hizo ndio nyimbo ambazo tumezipenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini baadaye tunaona mzee Ongaro ameingia digital, amepata wokovu.
Yeah.
Nini kilifanya ukatoka secular ukaingia gospel?
Huyu Mungu kama ako na wewe anakupenda kama kiumbe chake, yeye ana maarifa. Yeye anaweza kukuchorea maarifa ingine na itawezekana bila yako. Mimi nilikuwa nimependa sana nyimbo za kidunia, lakini ilifika wakati moja ikapatikana tumbo yangu inanisokota na hata nimesikia uchungu. Haya, miguu ndio hiyo ikaanza kufura. Haya, hapa kwa kifuani ikaonekana nikifika mahali pako na mlima, sasa inaonekana ni heri hata kama nilikuwa na paskili niweke paskili chini na mimi pia nikae chini, maana ninajisikia sina pumzi ya kutembea kwenye haka kamlima. Hayo mambo yote imechoreka na Mungu ndiye amejua, mimi sijui chochote. Sasa ikaonekana nimeanza kufura miguu na tumbo ndio hiyo. Ikaonekana sasa chenye nitafanya, inatakana niende kwa matibabu. Nilitembeshwa hospitali 8. Hospitali ya kumalizia ilikuwa ni Eldoret. Wakinipima inaonekana sina ugonjwa, lakini mimi ndio huyu nimefura tumbo, miguu, sina pumzi ya kunipitisha kwa mlima. Sasa ikawa niende Eldoret.
Na nilipoenda Eldoret nikaandikiwa barua, si Eldoret, Webuye. Nikaandikiwa barua niende Rifaro.
Eldoret.
Lakini wananiambianga niende huko, lakini hawaoni ugonjwa.
Hawaoni ugonjwa.
Sasa kilichofanyika, ikawa nimeandikiwa barua niende na sina hata kuku. Nitaanzia kwa nini? Inanihitaji niwe na pesa, maana huko si unapajua. Sasa nilipokuwa bado ningali hivyo, sasa wanawake wangu wakanicheki na wakaona Patala kabla achapelekwa huko ataanzia wapi? Hauna hela ya kutoshea matibabu ya Eldoret. Sasa ikawa sina mbele na nyuma, na niko na mchomba wangu, ndugu ya mama yangu. Ni mtu ambaye amechiweza na ni mtu ambaye kumbe amepanga kruseti kubwa, na kruseti yake inakuanga kubwa, huwa anaua ng'ombe 8. Ushawahi kuona nini kruseti aina hiyo, ng'ombe 8, na hata pia watakuwa na pesa nini, kuna nyama ya mbuzi tena ndani yake. Akanipigia simu akaniambia, Miwa, yani mimi ni mchomba wako na nimetaka hivi, niko na wakeni na kusii, tafadhali ukuje saa 9 kwangu, wewe ukaribisha hao wakeni.
Na wakati huo wewe ni mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa, lakini sasa ni mchomba, ndugu ya mama yangu.
Amekuita.
Na aliponiambia hivyo, ikaonekana nimesikia uzuri, yaani ni jambo lenye nimependa.
Nimekufurahisha.
Ikawa nimefurahi ile hakuna. Na ilipofika masaa yenye alikuwa ameniambia niende, ilipofika hiyo masaa, niko na viatu miguu tatu, niko na patipati tena hapo, si patipati moja, mbili kama kawaida. Kilichofanyika, niliwachilia viatu hapo, nikachukua patipati moja ya bluu, nikachukua patipati moja ya redi, nikavalia patipati ya redi mguu mmoja, hii ya bluu. Sikutaka tena nivae vizuri sana, lakini ndio ilikuwa imetakana nivae vizuri, maana ninaenda kukaribisha wageni. Nilipofika huko nikapata kumbe nilichelewa kidogo. Wageni tayari wameingia, wamekaribishwa na mtu mwenye ameandikwa kwenye hilo boma. Asikuingia kwangu nikapata wametangulia kukaa. Sasa nilipoingia, kilichofanyika ni mtu watu walisimama, watu watatu wakaniwachia viti kwa kujulikana. Najua ukijulikana sana umekuanga unasafisha jina. Sasa mzee karibu hapo, mwingine karibu hapo, mwingine karibu, nikawachiwa viti vitatu na nikaenda nikakaa kwa kiti kimoja yao watu, na mmoja akajitolea kuniuliza, mzee, do you know me? Kamwambia sikujua. Akaniambia kuna wakati ambapo huko Nairobi nilikupata mtu wako wa rhythmist wako alikuwa mgonjwa na ulikuwa umekuja River Road kutafuta rhythmist akufanyie kazi ya kurekodi. Mimi ndio nilikuchezea. Unaona vile mambo tumeanza kuongea.
Mungu amekukutanisha tu na yeye tena.
Yeah. Na mwingine akaniuliza pia, na mimi umenikumbuka? Kamwambia hapana. Kaniambia na mimi nilikusaidia tena River Road kukuchezea pesi, tena mtu wako alikuwa mgonjwa. Yaani kulikuanga mtu wako akiwa mgonjwa, we nenda River Road, na kuna wale wako barabarani lakini wanaenda kutafuta vibarua aina hiyo. Sasa mimi ndio nilikuchezea pesi. Mzee, tafadhali nakusihi fanya hivi, wakati wako umeonekana, uchukue neno la Mungu.
Na nikachisikia huyo ameniambia kitu kizuri, jambo nzuri. Haya, nikawaambia sasa leo hii nimeamua niokoke.
Hapo hapo.
Nimeamua kuokoka. Haya, wakasimama, wakaanza kuniombea, wakaniombea, wakaniombea, wakaniuliza kweli mzee, una uhakika umeokoka? Nikawaambia tayari nimeokoka.
Umeamua.
Akaniambia sasa, wakaniuliza tutajuaje umeokoka? Nikawaambia mimi ninajisikia nimeokoka, lakini si tunaenda kwa shule, si kuna chukua huko, si muziki utachezwa, mkipanda kwa chukua mniite, nitapanda kwa chukua nionyeshe watu nimeokoka. Yenyewe tulipotoka kufika kwa uwanja, wakapanda kwa chukua, wakauliza, wakasalamia, Bwana Yesu asifiwe, siwe tena. Kuna nani mwenye amechua mwimbaji mashauri wa huku Western? Ni nani amemchua? Kila mtu, oh, Ongaro, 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 Ongaro. Kaniita Ongaro, epu njoo. Leo hii ameokoka. Nikapanda kwa jukwaa. Nilikuwa ninafikiria nikifika huko juu nitasalamiaje watu, maana si ninazoea mlembe ama chambo
Na kwa miguu ulikuwa na slippers ya blue na red.
blue na red.
Ehe.
Mimi niliona vituko. Sasa nilipopanda kwanza tu, sasa ndio ninapanda, jambo likanikuchia la Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika tu pale, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe,
Amen, amen.
filimbi,
Kelele, shangwe.
shangwe. Hata silifika nyumbani. Nilipofika kwa poma, nilipookoka, wachomba wangu ni wawili. Mmoja ni wa kutibu watu kwa hospitali, na huyu mwingine ni mtu ni mkubwa, yeye ndio huwa anakata kama tulikosana na wewe na tumestakana, yeye ndiye atasema wewe ni mubaya, ndio huyo mchomba yangu. Sasa nikapata nimeokoka, ndio kuokoka kwangu kulikuwa. Sasa wacha nikuambie, sikuenda wapi, sikuenda Eldoret mpaka wa sasa sijaenda Eldoret.
Hujawahi enda.
Mambo ilisimia tu hapo, yenye ilikuwa inanisumbua miguu ikarudi, kifua kikarudi, viliishia hapo.
Kifua, tumbo, miguu viliishia hapo.
Unaona?
So baadaye ukakuja kutoa sasa wimbo wako kwanza, ukianza safari ya wokovu.
Sasa safari ya wokovu nikaona sasa nitunge wimbo ya kumaanisha kwamba kweli nimeokoka. Ndio nilitunga wimbo, mimi nimeokoka sio kama siku wa zamani, niliwacha dunia nikampokea Bwana Yesu. Maisha yangu siku nimesaliwa mara ya pili, nimepepa msalaba, filanga free ongaro.com ameokoka. Unaona? Sasa huo ndio wimbo wa kwanza kwanza kuimba nikishaokoka. Lakini nilirudi tu kawaida.
Na hujawahi kuwa na hilo tatizo la
Sijawahi hata pengine malaria tu ya kawaida, lakini sasa ilisimia tu hapo.
ya kawaida? Niko naye Sukuma Bin Ongaro.
Haya, sasa wacha umalizie na kaneno wala na kakitu. Tangu niimbe kuanzia 1962 from up to now, mimi nilikuwa sijawahi panda ndege. Na sasa nilipookoka, sasa nimepanda ndege ya kutoka hapa mpaka kwa Wamasai. Haya, nilitoka kwa Wamasai, mimi ndio huyo nishapanda ndege kwenda Nairobi. Nimeitwa na wakubwa kwenda Nairobi. Nilikuwa sipandi ndege. Si huyu Mungu ni Mungu wa ajabu.
Yaani baada ya wokovu umepanda ndege mara mbili.
Nimepanda ndege mara mbili.
Lakini kabla huko nyuma hukuwahi panda ndege.
Sikuwa nimewahi panda ndege. Na hata pesa yenye nilikuwa Maana si unajua Pan Africa Hoteli na Canfo walikuwa wamenishikilia sana kuniita nikiimba, wamepika mrenda nini nini nini, watu wakule na watu wakunywe, na walikuwa wananipatianga mshahara shilingi 55,000.
Watu carnival night huko.
Na nitaanza kuimba saa 4, walikuwa wamenipatia siri fulani, nianzange saa 4, wakula kule, wakunywa wakunywe, alafu nikisimama nikaanza kuimba, mtu atakisikia tu shika hii, shika hii, shika hii. Sasa nilipookoka walinipigia simu wakaniambia, mzee, inaonekana watu watatupika mawe, tumetengeza tena ukeni ingine, lakini fanya hivi, kucha tutakuongeza tena mshahara 55,000, utoke huko na 100,000 kadhaa na vitu juu yake. Nikaona kitu kama kuku na kichaka imetokea kwa kichaka hapo, imepita inaingia kwa kichaka hapo mbele. Nikawaambia hapana, nendeni Rifaroti mtafute watoto wa marehemu Luseno mwapatie hiyo pesa, kisha mtaniita kwa hali ya gospel. Kawachia tu hapo hivyo. Na sasa wacha nikwambie, nilikuwa niko na nyumba ya hii matope. Lakini kitambo niokoke, nishapanda ndege mara mbili, niko na nyumba permanent house.
Aha.
Unaona? Imechorewa kila kitu, imesiliwa tu hivyo kila kitu. Sasa kwa Mungu si ni kuzuri. Na wewe kama bado hujamchagua. Sawa.
Mtazamaji, niko na Sukuma Bin Ongaro na si yule ambaye ulimzoea tangu azaliwa 1946 mpaka wakati fulani kabla ya wokovu, lakini anasema kwamba safari, maisha ndani ya Yesu yana raha, nyumba nzuri, maisha mazuri.
Kupanda ndege.
Alafu mwenyewe amepanda ndege, ananiuliza Nelson, kama hujaokoka wewe kijana yangu, kama hujaokoka saa hii, sijui unataka maisha namna gani? Tunapomalizia, manake pia naona mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda unaelekea kuisha. Mzee wangu Sukuma, nimekuona mwezi wa 8 mwaka wa 2024.
Niko.
Waziri Oparanya alikuwa na homecoming.
Yes.
Na nikaona akakuita mpaka ukakuja pale mbele ukaimba mbele ya Rais William Ruto.
Yeah.
Watu wanasema kwamba mzee Ongaro amekula vizuri kwa usanii, ameimbia sijui marais wangapi. Ulikuwa na Jamhuri Day 2018 Kakamega, ukaimba mbele ya Rais Uhuru Kenyatta.
Yes.
Watu wanasema mzee Ongaro amekula vizuri.
Sipaka amekula vizuri.
Ni ukweli?
Ni ukweli kwa kuitwa na Oparanya Ambetsa. Na tayari nilikuwa nishatangulia kuitwa na huyu Aseka Mirati, huyu mchumbe wetu. Pia president alikuwa. Mimi ndio nilikuwa na wao huku mahali panaitwa Mshangu. Tena Ambetsa alikuwa na ukeni pia, Ruto alikuwa. Sasa wacha nikwambie, nisiende kwa mengi. Wakati Ambetsa alikuwa anataka kufanya nini? Kuingia kwa serikali, awe serikali. Alinitumia kijana kwangu, nenda uambie Sukuma mimi nimemuita akuje tuongee kidogo naye. Kijana nikasikia oti, kapata ni mkeni, karibu karibu, kaingia kaniambia nimetumwa na Oparanya nikuje, nikikupata tufanye nini, nikupeleke kwake. Kweli nilisikia ninaweza enda, nikasikia naweza enda. Sikukataa, nikaenda. Oparanya akaniambia, mzee, nimekuita Butere wanataka nisimame, na nimeona nikisimama kazi yangu alafu nikose kupita kazi yangu nitakuwa nimeharibu. Sasa kama wewe mzee unaweza kunisaidiaje? Nikamwambia ikiwa watu wa Butere ndio wanataka usimame, wako na sababu, na wewe ushafanya kazi ya serikali yako penye uliandikwa, na wewe fanya hivi, wako na sababu, wakubalie.
Vile wanataka wakubalie. Na Mungu yuko, yeye ndiye amechora hii plani, si ni wewe, si ni watu wa Butere peke yao. Na akaniambia itakuwaje watu wajue nimesimama. Nikamwambia wewe ndio utaamua. Akaniambia nataka utunge wimbo mmoja uambie watu wajue sasa natakana niwe kwa kazi ya serikali. Nikatunga wimbo, nikamwambia ni sawa, kama ni wimbo hiyo ni kazi yangu. Akaniambia sintakupa chochote, tunga wimbo, rekodi, nitakuita Nairobi, maana mimi nitarudi Nairobi. Sijakubali, naona ni kama watu wa Butere nikianguka nitakuwa nimemwaga unga. Kamwambia usifikirie hayo, hii mambo mwenye amesimamia ni Mungu, si watu wa Butere. Nikatunga wimbo moja, hiyo Oparanya. Na hiyo wimbo unajua wakati huo kulikuwanga ukipita ni mlolongo wa watu. Nikatunga wimbo kwa Kiswahili. Huo wimbo nilipotunga nikarekodi. Niliporekodi kutoka Oparanya tena akasikia na akakuja tena akatuma ule kijana akakuja kuniambia Oparanya nataka uende. Na huo wimbo nilitunga hivi: raia wana maoni yao, wanampenda kijana huyu Ambetsa Oparanya. Huo wimbo wa kwanza. Haya, mlolongo ilipoonekana sasa Oparanya na huyo, maana Oparanya aliniambia nisikie mambo yako, nimeitikia, itakuwa hivyo sasa. Nishaambia watu wa Butere niko free, hata kazi ikiisha niko free. Kasimama mlolongo wa hiyo wimbo kwa gari juu, watu walifurahi. Tulipomaliza Oparanya akaniita wapi? Nairobi. Kaenda Nairobi. Haya, akarudi tena kaniambia nataka unitungie ingine wimbo tena. Nikatunga wimbo ingine tena. Oparanya yasabire, Oparanya yasabire, Oparanya yasabire tsikura tsyekhoyo lero abandi linde mbere trip ya khabili nenyu mwakhatsie. Khandi Oparanya nabura. Oparanya naba ni serikali. Oparanya hawezi kuwa na wageni kama kina Ruto akose kuniita. Lakini sasa unajua watu wanaweza fikiria kwamba nilikula vizuri, lakini Oparanya kabla hajanipa kitu, Ruto hawezi nipa. Yaani mkubwa wenu ndio anafanyanga ule mkubwa Sasa sifuatilii mengi, nimefika hapo.
mwingine. Sawa. Nimeona dakika zetu zimeisha sana, lakini kwa ufupi tu tunapomalizia, nyimbo zako tunazipata kwenye YouTube.
Yeah. Yes.
Na ukiangalia zile channel sio zako, zingine hazina majina yako.
Yeah.
Hili unajua na limekuathiri kwa namna yoyote?
Nilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa sina habari ya kwamba nyimbo zangu zimechukuliwa na wenzangu na wamezifungulia akaunti zao. Sasa ilikuwa tu bahati nzuri nikaitwa Mombasa. Nilipoitwa Mombasa nikapata vijana wawili na mimi ni rafiki ya papa yao, ndio walifanya nikajua kwamba kumbe nyimbo zangu zimechukuliwa. Haya, tukaenda hivyo tena nikapata kumbe nyimbo zangu zimechukuliwa. Nani alifanya nijue? Ni hiyo Ongaro.com. Nimeokoka hiyo Maningwe, yeye ndiye alinirekodi. Kama vile alikuwa pastor. Huyu mchomba alikuwa anachukua mapasta wengi, kina nani, kina nani, kina nani, wakati huo wa crusade. Sasa mambo imefanyikanga tu hivyo.
Asante mtazamaji, nimekuwa naye.
Na kile nilipatiwa ni kule, kwani tena niambie watu? Oparanya amenipenda, ni mzee wangu amenipenda hata.
Sawa sawa, tumekuelewa.
Haya, sawa.
Nimekuwa naye Sukuma Bin Ongaro, alizaliwa mwaka 1946, lakini alianza uimbaji wake na kurekodi wimbo wake wa kwanza katika mwaka 1962, wakati huo akiwa na umri wa miaka 17 peke yake. Safari hiyo ya uimbaji ameenda nayo mpaka miaka ya juzi tu, ambapo mambo fulani yalitokea katika maisha yake, na Mungu akiwa ameandaa kwa namna tofauti ambayo mwanadamu hangeweza kuona kwa mara ya moja hivi, akaandaa ili kwamba apate wokovu. Na anasema kwamba alipoingia katika wokovu, mzee wetu Sukuma Bin Ongaro anasema kwamba maisha yamekuwa tofauti, yamekuwa yenye raha, yamekuwa yenye matunda.
Yes.
Labda ndio kana ni hii ambayo anaifurahia. Lakini tunapomalizia, mzee wangu Sukuma, napenda ukiangalia hiyo kamera uzungumze na msikilizaji wako, mtazamaji wako, mpe ujumbe wakati huu.
Yeah. Okay. Ujumbe wangu kwanza, nina furaha kubwa kuhusu vile tuko katika hii ofisi na tumejaribu kusema mengi na si mabaya, ni mazuri. Mimi nimeona wakati nilikuwa ningali kwenye nyimbo za kidunia na wakati niliamua kumchukua Yesu Kristo mwana wa Mungu, kuna tofauti kubwa. Kwa hivyo ningependa tu nikuambie usiwe na shaka ya kwamba wewe unasumbukana bure. Mungu ndio ako na wewe. Yesu ndio ako na wewe. Unaweza kujiimagine ya kwamba unahangaika, unapika kwa tabu, lakini haujui, maana mambo yote mwenye ako nayo ni Mwenyezi Mungu. Sasa kifanye uwe free. Na tena ningependa kukusaidia kwamba mtafute huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kuna mabadiliko vile unaposikia mwenzangu akisema.
Asante. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunamaliza kwenye Amaica Entertainment kutoka kwa mzee. Sasa hivi ana miaka 80, 80, kwa sababu from 1946 mpaka sasa hivi 2026, miaka 80, bado ana nguvu, anaweza akadance na akimwimbia Mungu. Alafu ujumbe wako mwisho anasema kwamba wewe mtegemee Mungu, wewe mweke Mungu mbele, kimbilia Mungu, manake huko hakuna aibu. Kama mzee wangu na hii experience yote ameniambia, hata mimi napenda nikuambie kwamba wewe mfuate Mungu, mwaminie Mungu katika mambo yako, naye Mungu atakusaidia. Lakini mwisho, kumbuka kwamba ndani ya Amaica Media tunakuwa na mahojiano kama haya. Fuatilia tu hapa chini, hapa chini kuna Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio, Amaica Entertainment. Subscribe kwenye channel zetu kwenye YouTube, kwenye Facebook, alafu tutakuwa tunakuletea mengi sana. Kutoka kwangu Nelson Songa nasema asante sana mzee Sukuma Bin Ongaro, asante sana, asante, asante.
Mine, asante
Ubarikiwa sana, uishi miaka mingine mingi, manake tutakuwa nakualika tena tuzungumze mengine.
hata wewe, hata nyinyi wote.
Asante. Asante.
Sawa, asante.
Karibu sana.